Hii hapa ni taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na Taifa Stars wenyewe wameshare kwa pamoja. Hii hapa taarifa ambayo inasema shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limemfungia mechi 8 kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Adel Amrouche. Adhabu hiyo ilitolewa jana na kamati ya nidhamu ya CAF. Malalamiko yaliwasilishwa na shirikisho la mpira wa miguu la Morocco RMFF dhidi ya kocha Amrouche. RMFF ilimlalamikia kocha huyo kwa kauli zake kuwa Morocco ina ushawishi ndani ya CAF katika kupanga mechi pamoja na waamuzi. Katika hatua nyingine, kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemsimamisha kocha Adel Amrouche. Kutokana na uamuzi huo, imemteua Hemedi Morocco kuwa kaimu kocha na atasaidiwa na Juma Mgunda. Kwa hiyo Amrouche bana kapigwa na vitu viwili vizito kwa pamoja. Moja, CAF wamemsimamisha asiongoze timu hiyo ya taifa kwa mechi 8, lakini TFF ikamuongezea nyingine ikamsimamisha. Sasa hii hapa si ndio kumuondoa kabisa ama vipi? Sasa comments za watu hapa, kombe lile pale tunaliona, mzee Mgunda hajawahi kushindwa. Mwingine anasema na kwa mantiki hiyo kocha anafukuzwa. Huyu ni Amina Sports Lady, anaandika sana michezo. Wa Morocco ndo wameshtaki na bado timu mmempa tena Morocco, inaingia akilini kweli? Si bora mngemwachia Mgunda Mtanzania mwenzetu? Da, nilipiga sana ibada kuhusu ile. Asante Mungu, mwamba akae huko jukwaani, unamweka Kibu nje ase, hata on target moja hatuna. Zambia watajua kwa nini mlima Kilimanjaro is the highest mountain in Africa. Huyu anasema sasa tunaenda kushindana kama Watanzania. Huyu wakala aondoke usiku huu kambini, asiage hata wachezaji. Mtu anahojiwa anasema tumekwenda kushiriki tupate uzoefu. Hii kauli tayari tumeshafungwa goli 3 kabla hata hatujacheza. Sisi tumekwenda kushindana sio kushiriki. Kwa hiyo unaona kwamba Watanzania wengi wamefurahi hatua hii, ambapo Amrouche sasa ndo hivyo amesimamishwa na sasa jahazi limechukuliwa na Hemedi Morocco ambaye atakuwa kaimu kocha akisaidiwa na Juma Mgunda, na tumebakiza mechi mbili hizo dhidi ya Zambia pamoja na DRC. Hebu niambie unauonaje uamuzi huu? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.